Nimekufurahi sana.
Oya, oya, oya. Oya. Kaanza Meja anafata Kisugu. Meja amekuwa mwanachama rasmi wa klabu ya Yanga, kadi yake ni hii hapa.
Kwa sababu ya matokeo ya jana.
Yani sio kwa mwanachama kwa sababu matokeo ya jana. Muda mrefu mimi ni mwanachama, leo ndio nimekabidhiwa kadi rasmi. Yani muda mrefu.
Sasa Mchome, yani wewe Mchome, ishu moja, jambo la kwanza.
Au umefuata supu mwanangu?
Ana muda sana.
Wewe usiwadanganye watu. Simba first half, Yanga asilimia 51, Simba asilimia 49.
Sawa.
Dakika 77, wote ambao wameangalia Azam, Yanga amiliki mpira asilimia 55, Simba 45.
Sasa
Mpira unaisha, Yanga asilimia 54, Simba 46.
mafanikio. Mafanikio hayo.
Kwa kuzidia kote
Hayo mafanikio mwalimu.
wewe
Ile ball position ingekuwa 20 kwa 80.
Yanga anaongoza pointi 5 dhidi ya Simba.
Yanga anaongoza pointi 2.
Yes.
Pointi 5 na mchezo mmoja.
Mbili.
Na mchezo mmoja.
Ana 2. Au mwalimu nimekosea kuhesabu?
uko sawa?
Mi right man.
15 kwa
Yanga anatushinda pointi 2. Huu mchezo mwingine matokeo yanawezekana jamani.
Tutegemee Yanga ndio uchukue bingwa tena msimu huu?
Yanga msimu huu bwana, sijaona timu yenye uwezo wa kumzuia. Ingawa ligi ni marathon, lakini Yanga akishatufunga tu basi.
inaanza.
Kwa sababu Azam ashaonesha udhaifu. Mwingine wa kumzuia nani? Singida Black Star.
Back to back sasa hivi Yanga anapoteza, Simba anapoteza mara 4 mfululizo.
Quality, quality, quality bro.
Unadhani
Yaani sikiliza, sasa hivi dabi ishatoka kwenye mvua, si mvua ikinyesha Simba anashinda, ishatoka huko. Dabi ishatoka kwa waganga. Dabi sasa hivi ni kwenye usajili bro. Kama unafanya usajili mbovu, tutafungwa hata mara 100. Hata mara 100 unafungwa kwa sababu dabi ni quality. Marefa wameimprove sasa hivi. Masuala ya kubalance balance hamna. Ukianguka ukijiangusha anakuambia inuka. Inuka. Ukifunga goli la offside anakuambia offside. Kwa hiyo dabi ishabadilika, dabi sasa hivi dakika 90 quality pale, na kama tutajirekebisha kwa hichi tunachokutana nacho, basi timu itafungwa hadi siku ya mwisho.
Yanga walikuwa bora wapi katika mechi ya jana?
Yanga walikuwa bora kila kitu, mbinu za mwalimu, wamefanya pressing nzuri, wamezuia vizuri. Unajua kumzuia Ateba asifunge sio kazi rahisi, ni forward mzuri. Umeelewa? Tunaona licha ya ubora wa mabeki wa Yanga lakini katengeneza nafasi. Au unasemaje mwanangu Meja?
Sasa kwa nini usihamia kama ni kwa nini?
Siwezi. Over my dead body.
Sasa angalia rangi ambayo umeivaa.
Hii jezi nilinunua jana, jezi yangu ilichanwa bro.
Sikiliza sasa, umesikia nani?
Okay.
Unaweza kumwambia nini Mchome baada ya matokeo ya hapo jana?
Kwanza Mchome, nataka nimwambie jambo moja. Ile issue yako ya jana, wale watu tushawabaini wako watano ambao wamechana ile jezi. Ile jezi ni pesa zako umetoa mwenyewe, umeenda kununua. Wale wachana tusha mmoja, kesho tunaenda kumchukua pale station. Station. Sikiliza, mimi ndo waziri mkuu wa mashabiki. Mtu akifanya upuuzi lazima awajibishwe. Tushachukua RB, tunaenda pale station kumchukua mmoja, alafu tunampeleka Buguruni. Hatumpeleki Central Police kwa sababu sio karibu pale. Tutachukua pale tunampeleka Buguruni. Hilo ni zaidi ya shambulio la mwili.
Yaani sikilizeni jamani. Mimi nilifanywa leo tukio la kuchaniwa jezi, wale ni familia. Unajua wana Simba wana hasira sana kwa sababu ukiangalia uwanjani unabondwa, ukirudi nje unapasuka, ukiingia kwenye akaunti ya Mchome ya moto. Alafu bahati mbaya ukutana na Mchome afu nakuja na confidence. Jana kiukweli walikuwa ni watu wengi sana. Nilikuwa naonea huruma kwa sababu nilikuwa najua kinaenda kutokea nini. Kwa hiyo ikabidi mimi niwe mpole. Jamani jezi mnataka kuchana, achaneni. Kwa kweli mwalimu, mimi naomba muwasamehe.
Basi kama unasamehe, mimi nitakununulia jezi mpya.
Mimi naomba nitashukuru sana. Jamani nimepata ofa ya jezi nyingine.
Sema asante mwalimu.
Asante mwalimu. Jezi ya Simba bwana.
Sema kabisa unamnunulia jezi ya timu gani?
Mimi nakununulia jezi ambao wamechana, si ndio? Ile ambayo wamechana uivae kwa sababu ndo timu yako.
Kabisa. Yaani mimi niwaambie tu mashabiki, jamani kuchana jezi ya Mchome sio solution.
Hauna timu nyingine zaidi ya ile.
Solution ni kusajili wachezaji wazuri. Mimi mkitaka page yangu iwe na like moja, comment mbili. Simba imbabue Yanga goli 5. Simba imbabue Yanga goli 3 bila. Sasa mimi na post nini? Lakini ukiingia uwanjani mbu, ukiingia uwanjani unapasuka. Tajikaza. Tajikaza lakini nitashindwa kuvumilia. Nimejaribu mchana kuwatetea nikawa hadi mnafiki. Nimejitahidi hadi mchana kuwa mnafiki kusema leo tunashinda, lakini ndani naamini hawa wachezaji wanavyopenda kiki hawa tutatoboa kweli.
Kinachoenda kutokea.
Shida kubwa inayotutafuna Ni msemaji anawapaisha sana wachezaji. Wachezaji wanavimba. Wachezaji wakivimba kinachofuata mambo yanakuwa magumu kama yale uwanjani. Mpira Chama kapiga nje kwa si bahati mbaya, si huruma. Yeye unarudi. Mpira uko unaenda nje ule.
Anarudisha tena ndani.
Anarudisha tena ndani.
Bwana tu angeutoa moja kwa moja uwe kona.
Sasa pale Kayoko anaingia vipi?
Sasa pale Kayoko anahusikaje? Mapenzi tu, lakini olo ni olo, dabi mwenyewe, masuala ya dabi haina mwenyewe, kauli dabi na mwenyewe.
Sasa hivi sisi dabi yetu bwana Kagera.
Dabi ya hawa ibakia ni ya Singida Black Stars na Yanga.
Bwana Kagera. Na Kagera.
Singida ndio ibakia timu yenye uwezo kwa challenge.
Kwa sababu Kagera ndo anatu challenge kuliko hata Singida wenyewe. Unaelewa?
Hiyo mechi inavuka maji.
Zanzibar.
Aisha, sasa tunazungumza huyo bwana mwanachama mpya huyo bwana. Amepata kadi yake Meja.
Meja hongera bana.
Asante.
Amekuwa mwanachama mpya.
Umechagua kilicho bora.
Asante, na mimi nakushauri.
Zungumza kwa niaba ya mashabiki wengi ambao wanataka kuruka ukuta. Baada ya wewe kuna mtu anaitwa Gisimba, kuna Kisugu, kuna GB64, taratibu wote watakuja na mchungaji watakuja kuna timu yao ya asili.
Kisugu. Yeah. Kuna mchungaji.
Sasa zungumza kwa mashabiki hao ambao tupo kwenye taratibu za kuandaa kuja kwenye timu yao ya ulisi, timu yao ambayo ya asili yao kabisa.
Okay.
Yaani ukiangalia aina ya matokeo anayopata Yanga, kuna mechi inakuwa ngumu, alafu unapigwa ile unatoa utoi. Unatoa utoi. Kilichotokea jana ni high pressing walioifanya Yanga. Walikuwa bora kwenye maeneo mengi. Umeelewa? Decline imecheza vizuri, viungo wa kati au mbele sasa ndo hawafai. Wametulazimisha, tumefanya makosa, tumeadhibiwa. Lakini mimi swali nikiangalia aina ya goli tulilofungwa ndo linaniumiza mimi moyo wangu. Musa Pinpin kama unahangaika na mpira wa nje wa nini? Kisa tumekusifia wewe ni Spiderman. Kisa tumekusifia unajua kudaka. Kisa tumekusifia goalkeeper bora, unataka nawe kama Diarra. Unauleta. Ule mpira hamna goalkeeper wote hata Ulaya anaweza kurudisha ndani. Ule mpira una punch. Ule umepigwa cross huwezi kuuficha. Haya umeutoa umeurudisha ndani. Nani yuko nani? Yuko Maxi Mpia Nzengeli. Pembeni yako anakusubiria. Anaupiga ndani, Kapombe anaokoa, Kijili akasema usinitanie. Unaokoaje mali inaelekea golini?
Mchome wenzako analia na refa, wewe unatabasamu.
Asa refa akafanya nini?
Refa akapeta penalti.
Nisikilize, Kibu alianguka zaidi ya mara tatu before ile faulo. Alijiangusha zaidi ya mara tatu. Hadi Diarra akawa anamuonesha alama tatu. Refa mpya hata kadi. Kwa hiyo ikitokea serious umechezewa faulo, ikitokea serious umechezewa faulo, refa anaweza akapeta pia. Tulipaswa wachezaji wawe serious kidogo, kikubwa, haya umekitwa. Inakuwaje?
Kwa ile imetokana na yeye.
Yeye mwenyewe ndo kasababisha. Kama ingekuwa iko strong zile za mwanzo. Ile pale, lakini so serious contact bwana. Ni contact za kawaida, mvua, matope, unateleza.
Mvua ile mvua pamenyesha matope ameteleza.
Wana Simba tusilalamikie sana Kayoko, kabalance sana mchezo. Kayoko kachezesha ni haki. Sema marefa wa Tanzania wana asili ya kubezwa, hatuamini vya kwetu. Hapa ingekuwa ni Arajiga kachezesha vile sifa kibao, lakini Kayoko jana kachezesha vizuri.
Ng'ata nyama kwanza, ng'ata supu kwanza, ng'ata supu.
Ngoja nipoze. Alafu uzuri wa hii nyama, uzuri wa hii nyama ni laini.
Kunywa mchuzi, kunywa mchuzi kwanza. Kunywa mchuzi, kunywa mchuzi kwanza. Tuendelee sasa.
Umeona?
Yanga ni bora sio bora?
Yanga bora.
Bwana.
Huwezi kufungwa na timu mara nne ukasema sio bora, ni unafiki. Kweli. Huyu anajua michezo bwana.
Mara ya kwanza bwana maduka yalikuwepo pale.
Msimu huu maduka hamna, tumefungwa.
Mwamuzi.
Alafu kilichoniuma, aliyeanzisha goli ni Duka, tulikuwa tunamsema Clatous Chota Chama. Piga free kick ya kigaidi. Yule ndio kumwambia amesha. Na mimi kipindi nimekaa na wakina mwalimu waliniambia MCHOME goli letu analo Clatous Chota Chama. Na alivyoingia Clatous Chota Chama nikaona watu wanainuka wanashangilia, akasema tumeisha. Alivyoinuka Chama nikaona watu wanashangilia wananchi, akasema tumeisha. Tumeisha. Ile mechi ilikuwa ni ngumu sana kwa upande wetu kwa sababu quality isingeamua, na wananchi wana vitu vingi wanavijua kwenye dabi. Kwa hiyo nikaamini kabisa wazee kamati za ufundi haziamui tena mechi. Ni ngumu sana kumfunga Yanga huyu. Tusajili wachezaji walio bora. Dirisha dogo tunahitaji 7 bilioni zingine. Bilioni hii imefeli.
Bilioni 7 hii imefeli. Hata msimu katikati bado.
Tunataka bilioni 7 zingine. Bilioni 7 zingine.
Tajiri yupo lakini.
Tajiri ajiandae bilioni 7 zingine alete watu. Otherwise dabi ijayo tena mbanganja. Tutafungwa dabi hadi tukome.
Lakini ile dabi inayokuja wanasema iwe isiwe.
Engineer naye anaangalia wachezaji. Sasa kwamba Yanga watu sajili na wenyewe wataleta vyuma, na kama unavyojua wale watu wana macho ya wachezaji. Kwani Yanga kijili hawajamuona?
Mimi kijili bana lile goli mimi hapana. Yaani mimi ningekuwa Clatous Magoli, mimi kijili namweka tena kule. Nyuma yake palikuwa hamna mchezaji wa Yanga. Katoka kule kabisa kaja huku. Kuna haja gani?
Lakini kiongozi wenu mjumbe Magoli analia sana na Pimpin Kamara, analia sana na mwamuzi.
Spider-Man kweli ana haki ya kulaumiwa lile goli. Yeye ndo source ya kila kitu.
Wanasema watampeleka kwenye Corner Cry. Unaifahamu Corner Cry?
Kuna class sijui nimeona.
Uijui?
Lakini najua ni Kanakli.
Ile unaambiwa utasema ukweli usemi. Yaani mnakuwa wawili tu.
Kwa lile duka. Musa kama la duka tena.
Na akasema ukweli utafahamika. Na anataka kuongea.
Kuna uwezekano lile duka. Wananchi jamani. Hamna, Musa Kamara kaokoa michomo Aziz.